Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Chato mkoani Geita wamewataka wananchi kutoa taarifa za majanga ya moto kabla madhara makubwa hayajajitokeza. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa gari la kisasa litakalotumika kukabiliana na majanga ya moto, mkuu wa jeshi la zima moto na uokoaji wilaya ya Chato, Mrakibu Msaidizi wa jeshi la zima moto na uokoaji Ramadhani Maneno amesema jeshi hilo limejipanga kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto pale yanapojitokeza katika maeneo yao. Hivyo wameombwa kuendelea kutoa taarifa pale majanga ya moto yanapojitokeza kabla ya madhara makubwa kujitokeza.
Wito wangu kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za mioto na maokozi kupitia namba ya dharura 114. Kumekuwa na changamoto, watu wanaanza kupambana na moto mpaka unawazidi ndio wanatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tulikuwa tunaomba zile taarifa zitufikie mapema. Wakati wewe unaendelea kupambana na moto uwe tayari ushatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ukiangalia sasa hivi tumekuwa Buseresere, tumefungua kituo Buseresere Katoro, kuna kituo cha kuzima moto. Kwa hiyo tunazidi kusogeza huduma kwa jamii. Changamoto kubwa kwenye mazoezi ya uzimaji moto ni maji. Sasa kama gari letu lina lita 5,000 maana yake litaenda kutatua hiyo changamoto ya maji.
Akikabidhi gari kwa jeshi la zima moto na uokoaji, mkuu wa wilaya ya Chato Loise Peter Bura amesema kupatikana kwa gari hilo kutasaidia wananchi kupata huduma kwa haraka hasa pale majanga ya moto yanapojitokeza katika maeneo yao.
Kwa nyinyi mnaotumia mtambo huu, hakikisheni maelekezo yote ambayo yametolewa kwa ajili ya jinsi ya kutumia mtambo huu itumike vizuri. Lakini kwa wale ambao tunatakiwa sasa kutumia huduma hii, tuhakikishe kwamba tusiwe tunatoa taarifa potofu. Tunatoa taarifa potofu moto ambao ulikuwa unatakiwa uko namna gani, lakini mtu unatoa kwa makusudi ambayo hayakutegemewa. Kwa hiyo naomba tutumie nafasi hii vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii inatumiwa vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioshuhudia makabidhiano hayo wameipongeza serikali kwa kutoa gari la kisasa litakaloweza kukabiliana na majanga ya moto pale yanapojitokeza katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fausta Salvatori. Mimi naomba niwaombe jeshi la zimamoto waendelee kutoa mafunzo au elimu kwa wananchi wa Chato, kwa sababu watu wengi hatujui maana ya zimamoto na hatujui kazi ya hili gari na hatujui faida zake. Mtu anapata ajali, anachelewa kutoa taarifa.
Najulikana kwa jina la Hamisi Selemani Wazuri, mkazi wa Muungano, kata ya Muungano. Napenda kuipongeza serikali kwa hiki ilichokifanya kwa kutuletea gari la zimamoto, ukizingatia mji wetu unaendelea kupanuka, mji wa Chato. Kwa hiyo huduma kama hizi zinahitajika, na kwa hili gari lililoletwa ni la kisasa na ni bora zaidi, kwa sababu vitu vinavyotokea vinavyoendana na muda ndio vinavyohitajika kwenye maeneo husika.
Naitwa Fitina Mgali Mrefu. Ninaishukuru sana serikali kwa kutuletea gari la zimamoto. Kwanza tuna furaha sana. Walio wengi kama wengine walikuwa hawana formula ya kujua kwamba zimamoto ina maana, lakini mimi nimeshukuru sana serikali kutuletea hili gari. Nimeshukuru kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tutegemea kwa ghafla kikafika, lakini bahati nzuri serikali imetuletea kwa wakati huu, kwa sababu kwa vitendo vya ghafla ghafla kama vya moto itakwenda ni wepesi kwa kutufikia sisi kwa Rusia.